Kila mwenye masikio na asikie hili, na ambaye yuko mbali na hili, aliyekuwa karibu amwambie huyu ambaye yuko mbali. Leo nataka nikutazamishe kitu ambacho kinaendelea, japo hakuna mtu ambaye aliwahi kusema kitu hiki, ila mimi wacha nikiseme. Iko hivi: kuna watu ambao, na sio watu tu, hata na mimi pia nikiwemo, huwa tukienda kusalimia mahali lazima watupikie chakula kizuri, na kwenye kile chakula lazima watuwekee nyama. Leo topiki yetu inaitwa ukila nyama nyamaza. Twende pamoja ndio utaelewa kwamba kwa nini topiki hii nimeamua kuipa kichwa kinachosema ukila nyama nyamaza. Unapoona umeenda kusalimia mahali na ulikoenda kusalimia wamekupikia nyama, ile nyama kula vizuri, mshukuru Mungu, maliza, ondoka. Lakini kwenye ile nyama kuna neno la fumbo ambalo wengi hawalijui. Leo naomba kukwambia neno gani ambalo watu hawalijui. Unapoona mtu ametenga nyama yake amekupatia ule, tafsiri yake ni kwamba unapokula ile nyama, kile kitu ambacho chochote ambacho utakuwa umekiona kwenye ile nyumba ambapo ulipoenda kusalimia mpaka ukakaribishwa ukapewa nyama, usiende kukitangaza nje. Yaani unapoona umepewa nyama alafu umeona kuna dosari mahali, usiende kutangaza nje lile jambo. Kama unataka kulitengeneza ili moyoni lisikusumbue, mfuate muhusika mwenyewe. Na unapomfuata usimfuate kwa kuinua mabega eti kwa sababu we ni kiongozi, kwa sababu we ni mtu wa maana. Hapana. Unapoenda kumwambia, mwambie kwa ustaarabu, kwa ustadi, so uende kwa kukurupuka. Kwa sababu kuna watu wengine anaenda mahali kusalimia, wanampikia chakula kizuri, wanamlisha vizuri, anakuja kukaa kwenye kochi, anakuta kuna vumbi. Anajifanya mstaarabu, anafuta lile kochi kidogo, alafu akishamaliza anajisemesha, jamani, makochi yenu mazuri. Alafu akitoka hapo anaenda kutangaza mahali kwamba nilienda kwa baba mkwe wangu, nilikuta wamepika chakula kizuri, ila makochi yao machafu. Kwanza chakula chenyewe mimi nilikula tu kwa wasiwasi, japo alipika nyama anayoipenda. Umesahau kwamba ulivyokula nyama, tafsiri yake kwamba kula nyama nyamaza, usiende kutangaza mambo ambayo umeyaona huku ulikoenda kusalimia. Wengine akila chakula hata kama chumvi ilizidi kidogo, hawezi kusema ni mapungufu ya binadamu, kukosea kupo. Hata akiongea kwenye simu lazima atangaze kwamba walipika sijui ndizi, sijui mtori, sijui walipika sijui pilau, ila kulikuwa na chumvi ilikuwa imezidi. Na yule mtu wa kwenye simu anamuuliza, walipika pilau na nini? Walipika pilau na nyama. Alafu anasahau kwamba alipewa nyama ili anyamaze alichokiona kwenye ile nyumba. Bado anaongea mpaka na ujinga ambao haupo. Oh, yani mimi ningekuwa mimi ndo mwanaume nimemwoa yule mwanamke ambaye anapika chakula hakilingani na chumvi aliyoiweka, mimi ningemfukuza sijui nini. Aise, yule baba ana roho ngumu, yule baba ana moyo, angekuwa ni mume wangu au angekuwa ni mke wangu, ningeshafukuza au ningeshafukuzwa. Anasahau kwamba alikula nyama. Ukila nyama nyamaza. Sio kila kitu ni cha kwenda kutangaza ulikotoka.
Ulikotoka umetangaza, unakokwenda umetangaza, unakoingia umetangaza, unakotoka, unakosubiri kuingia umetangaza. Sasa wewe ni wapi ambapo hautangazi? Ndugu yangu, kama umewahi kwenda kusalimia mahali halafu ukapewa nyama ukala, hebu jifunze hicho kifua chako kukiambia ulichokiona, acha shobo ya kutaka kukitoa nje, kwa sababu unapopewa nyama tafsiri yake nyamaza, acha umbea, acha kuwasema wenzako, nyamaza, vunga, kaa kimya. Ndugu yangu, ikiwa haya maneno niliyoyasema uliwahi kumsema mtu baada ya kula ile nyama, naomba ujirekebishe, usimseme tena. Kama nimekukosea pia naomba unisamehe, ila nilikuwa najaribu kurekebisha. Karibu twende pamoja katika mtathari mwingine ambao unaendelea hapo karibuni.